Pia ni kuchane tu kwamba WCB Wasafi Classic ni record label inayokuwa kwa kasi sana Afrika. Lebo hiyo ina wasanii kama Diamond, Rich Mavoko, Harmonize, Rayvanny na imeshafanya kazi na Chidi Benz, Neo Mitego, Dully Sykes na kazi zingine zipo chimbo. Na swali ambalo huwa najiulizaga sana au pia mwenyewe unakuwa unajiuliza ni kwamba WCB, je, inaendelea kusaini wasanii? Na kama inasaini wasanii, ni vigezo gani ambavyo huwa wanazingatia? Diamond Platnumz anasema na sisi kupitia 255.
WCB milango iko wazi, lakini hatuchukui tu mtu yote, tunachukua mtu ambaye haswa bro. Washakuja watu wengi sana WCB, wasanii wenye majina na sio majina, wa kutoka Tanzania na waliokuwa nje ya Tanzania, wa kutoka nje ya Tanzania, East Africa na kutoka nje ya Afrika. Kuna wasanii ambao nyimbo yao, kuna msanii siwezi kutaja jina lake, lakini nyimbo yake ndio namba moja sasa hivi, anatokea nje, anatokea huko Nigeria, lakini mwenyewe mpaka kesho, yani tamanio lake lilio lake aingie WCB. Na tukasema sasa hivi bado hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu tunataka tuimarishe uimara kwanza wasanii wetu wa nyumbani East Africa, ndio tutakuja huko, sio tukazulumiana bure tukauana. Kwa upcoming artists lango kwa sasa hivi kidogo tumesimamisha kwa sababu wale wasanii wapya tuliotoa kama Rayvanny na Harmonize tunataka wafike sehemu fulani nzuri. Kuanzia mwakani tutaanza. Lakini kwa wasanii ambao tayari wapo, kuna wasanii wengi sana mimi najua kabisa wapo na wana majina, lakini majina yao hayafanani na kipato wanachokiingiza. Japokuwa kipato cha Tanzania cha kimuziki hakijakuwa hicho bado, lakini at least unaona kabisa kama huyu anakosa kabisa, ujue. Wapo ambao wanajua kabisa kama huyu nikimweka kwenye mkono wangu atakuwa mkubwa sana, atapata riziki sana na atafika mbali sana. Pia watu wachukulie kama biashara, wasichukulie kama ni eti nitaenda kuwa chini ya Diamond. Au mimi ni msanii ambaye niko WCB. Yaani mimi ni msanii ambaye niko chini ya WCB. Kwa mna mtu anayekuja na kuwa chini ya Diamond, anakuwa chini ya WCB na sio chini, unakuwa partnership na WCB. Yaani unakuwa unafanya partnership ya kibiashara na WCB. So na hivi vinakwamisha watu wengi kwa sababu mtu anaona kama yani mimi niende pale ni WCB nionekane nipo chini ya Diamond. Haiwi hivyo. Ni terms za kibiashara ambazo zinaweza kusaidia kwa pamoja tukafika mbali tukapata riziki kubwa.